Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Mimi naitwa Baraka the Prince kutoka Bana Music Club. And right now nipo ndani ya Wasafi TV katika exclusive.
Ikashusha thamani ya pendo langu, utaponiona popote, usisite tuma salamu kwangu, nitapokea. Oh, mwenzako niwe peke yangu, wewe ni mwiko, hata inafunzwa kwangu. Oh jamani, mimi nitamwomba Mungu anipe wangu kuliko yako machungu.
Project ya Bora Iwe kuhusiana na nililipwa au sikulipwa, nadhani hiyo ni personal issue kwa sababu tuna makubaliano yangu mimi na Romy Jons. Sasa sidhani kama inaweza kuwa sahihi mimi nikaweka everything kuhusu system ya hiyo kazi namna tulivyoifanya wazi pasipo kushiana mwenzangu, kwa sababu hatukuwahi kukubaliana labda ni share makubaliano yetu ya ile kazi.
Mengi ya aibu mimi nashindwa hata kuyasema, kama nikijaribu nitachekwa na dunia nzima, na hadharani mdomo nitafunga kuiongelea, wala usidhani kwa ubaya nitajaribu kuongelea.
Mimi na RJ tuna project tofauti tofauti. Tuna project nyingine tunafanya na kuna artist kutoka Jamaica, sitaki kusema ni nani, pia ni RJ ambao ni ya mimi na akanishirikisha mimi na artist kutoka Jamaica, tumefanya na Goncha Wanene Studio. Kuna project nyingi nyingi. Kwa hiyo zinaweza ikatokea hata album.
Mimi nitamwachia Mungu, yako na yangu yamefika hitimisho. Najua nitalia peke yangu, huku mwenzangu utakuwa na mwenzako. Asikalinde heshima yangu, shida zangu zibaki siri yako. Oh, mwenzako niwe peke yangu, wewe ni mwiko, hata inafunzwa kwangu. Oh jamani, mimi nitamwomba Mungu anipe wangu kuliko yako machungu.
Kwa sababu mimi na RJ tuna combination, yani chemistry yetu ni watu ambao tukikaa all the time tunafikiria kazi, tuna enjoy, tuna nini. So yani inaweza tukakaa tu ikatokea labda vibe. Bana, dai bana niko na vibe, labda naweza tukafanya kitu fulani. Kwa hiyo inaweza katokea tukafanya mimi album mimi na yeye. Lakini sasa inatokana na vibe yetu itakuwaje au nini kinaweza ku happen huko mbele, lakini anything inaweza ku happen.
Nifanye nini? Nifanye nini? Nimerudi mama.
Hivi wajua unajua wewe penda mpaka misijelewi wewe. I want you back, I'm sorry baby.
Kiba mkubwa bro. Kiba mkubwa, hali mkubwa na experience kwenye industry more than me. Na hata mimi kusema nikikaa nao kuna vitu nakuwa nafunguka na nilijifunza vitu, nilikuwa naweza kusema hivi. Ya nilijua thamani yangu, nilijua nini natakiwa kufanya. Nilijua ukubwa pia na uzito wa kazi yangu kutokana na unajua wale ni brothers wamenitangulia, wameshakula matunda ya industry. So nilikuwa napata time wananielekeza hivi na hivi na hivi. So kuna vitu nilipata, haikuwa bure.
Kudika na kubembeleza ninapokasirika. Ole, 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 ole.
Mimi nadhani hii ni system ya kazi tu. Maana mimi hii music ni kazi yangu. Naweza nikafanya kazi popote, naweza nikafanya kazi na huyu, nikafanya kazi na huyu, nikafanya kazi na management hii, naweza nikafanya pia mwenyewe. Nadhani vitu vingine naweza kusema ni sometimes ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Everything kwenye life Mungu ndo anapanga. Haikupangwa mimi na wao tuendelee kuwa na ukaribu wa kazi mpaka muda huu. That's why nahisi ilitokea hivyo. So vitu vingine vinakuwaga ni kama sababu tu, lakini ya mi everything inayotokeaga maishani mwangu aga nasema ni plan ya Mungu. So aga sijutii, wala sitaki kujutia kupoteza mtu, kuwa na mtu, sitaki kujutia chochote kwa sababu ya mimi naamini katika kila kitu kinachotokea mbele yangu Kila dakika inavyobadilika ni Mungu ndo anapanga.
Nageuza wino kuwa doo na umziki mina udai. Yeah.
Lodi tulifanya naye project kama mbili hivi, ambao ilitoka moja ile ambayo ilikuwa ni hela yangu, tukafanya video na Adam na nini. Hatukufanya kwamba tunamsign Lord Eyez au tunataka kufanya naye kazi kama biashara. Mimi nilifanya kitu ambao nilikuwa na feel tu bana,
Utaipenda naichoma
bro yupo still, bado talent yake ipo.
my motivation pale na meditation, nauza lifestyle juu ya yote nation. Sijisikii nafanya kazi, najisikia lishe kizazi, sijifichi nafanya wazi, kijificha is wazi. Whatever you wanna do, whatever you wanna ask. What amazing floor, what a wonderful job, what a crazy floor, what a wonderful job. Langu naipataje?
Alafu mimi kuna tour yangu nilikuwa nafanya, then Lodi alinipa sana backup, nikawa naenda naye nafanya show, watu wanaenjoy. So nilirudisha kama fadhila tu, ile ilikuwa ni kama fadhila kumfanyia ile video, kusimamia ile project na project zingine. Inaweza ikatokea pia ikatokea project nyingine hata ya mtu yoyote, lakini sio kwamba inakuwa ni msanii wa Bana. Bana Music sasa hivi haina msanii na wala hatujafikiria kumchukua msanii yote wala kusaini msanii yote kwa sasa hivi.
Jamani nachanganyikiwa, ila Mungu nipe ya kupambana, nisichoke, nipe ya kupambana Baba, Mungu nipe ya kupambana.
Yeah, ni kweli kabisa nilikaa kwa kimya kwa muda mrefu na kipindi kirefu. Ni kwa sababu nilikuwa najipanga pia na kwa sababu nilikuwa naandaa album yangu. Yeah, nilikuwa nataka album yangu iwe mashine bro. Mimi nikisema album yangu ni mashine, sio kwamba najisifu, lakini niko proud na hiyo kitu na nasifia kwa sababu nimekaa na watu wengi, wadau wengi, artist wengi ambao naaminia ni wakali. Nimwasikilizisha baadhi ya nyimbo, ni mashine. So yani ndio kitu ambacho imenifanya sana nimekaa muda mrefu kimya.
Sometimes I miss you. Oh mama, Sometimes I miss you. Kipenzi changu, Sometimes I miss you. Oh kitinda tinda charo. Sometimes I miss you. Sometimes I miss you. Sometimes mama, Sometimes I miss you.
Album ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya sanaa ya Tanzania au hata ile kupata maartist wakubwa, yani kwa kiwango cha hali ya juu, ni artist ukiona unaona huyu ni mkubwa, album inachangia sana kwa muda mrefu
Ya leo mapito, labda kesho ningeipata ile thamani. Acha niende mimi, acha niende wangu, acha niende,
kuwapata kina Diamond, kina Ali wengine, kwa sababu hamna system ya album. So mimi nahisi hiyo inachangia sana, tunakawia yani kuwapata. Kwa hiyo album unajua inakuza kwanza, faida ya album cha kwanza inakukuza kama artist. Na naweza hata nikajivunia we ni artist. Kitu cha kwanza swali unalouliza kwa mtu ambaye hanajua maana ya artist, na hususan kwa upande wa music, lazima atakuuliza na album. Ndio swali la kwanza. Kwa album ni kitu muhimu kwa mashabiki, na pia inanifanya nikomae nizidi kukua, kukuza career yangu, kukuza brand yangu, kuongeza pia fan base ya mashabiki, sababu nakuwa na nyimbo nyingi mtaani. So album ni kitu muhimu sana kwa kukuza career ya mtu.
Ukubwa sawa ni sawa, ila nitakunywa dawa niwe sawa. Umeniacha majalala jalala, japo nilikupenda sana, yote sawa, I love you.
Lakini kwa mwaka huu tunaanza na wiki hii ambayo nimepanga kabisa. Niliplan sina itoke muda mrefu tangu mwezi wa 6, lakini kuna vitu vikawa vinaendelea endelea hapa na nini na nini, kaona tu move mpaka mwezi wa 7 ambao sina itatoka audio pamoja na video. Audio kafanya Mr. T-Touch pamoja na Devi Makod, Sina video, kafanya director anaitwa Creator.
Ukisikia imetoka nafsi yangu, sababu ni wewe, jua sababu ni wewe, oh mama, sababu ni wewe, na umeifanya pombe iwe pacha kwangu, chanzo ni wewe, cha kulewa, chanzo ni wewe, jua chanzo ni wewe.
Mimi I don't trust kwamba mtu anaweza akanunua eti views kwenye YouTube. Unaweza ukasponsor labda kupromote wimbo wafikie watu wengi, lakini sio kununua views. Views hawanunui bro. Huo ni uongo. Ni kitu ambacho mimi sijawahi kuamini na sijawahi kuamini. Hatuwezi kununua views.
Jua, oh mama, mama, na umeifanya pombe iwe pacha kwangu, cha kulewa.
Touch, touch,
Napenda tattoo. Lakini sitaki kuchora tu tattoo nichore tattoo. Nataka nichore tattoo nikiwa na maana tena. Sitaki kufanya kitu ambacho nitakuja kujutia. Nichore tattoo lakini iwe na maana na niwe na maanisha kwamba nataka nichore nini na hicho kitu pia kiwe na maana kwenye maisha yangu. So that's it. Ndio maana nikaweza kuchora tattoo. Kuna vitu ambavyo vimenisukuma kipindi hichi na nimevyoona viko na uhalisia mkubwa sana maishani mwangu, na ndivyo vitu ambavyo nimevichora mwilini mwangu. Kuna mic, then kuna mawingu. Ya kwa maana hii mic, hata hapa natumia mic, kwenye stage natumia mic, studio natumia mic. So mic yani ndo inani control, yani mic ndo inanifanya na win, na ndo maana nime appreciate. So nimeichora mic kwa ku appreciate mic. Then kuna mawingu, mawingu yapo juu bro. Yeah, so mic yangu ipo mawinguni man, huwezi kuidrop. Never, ndo maana yangu. Hii ni mic, haya ni mawingu. Mic yangu ipo inaelea mawinguni bro. Huwezi kuishika. Kuna mtu anaweza kushika kitu mawinguni akatoa? Never, mpaka siku jaa aamue. Si ndio? Ndio maana yangu. Then kuna hii hapa. Huyu ni mwanamke wa Kiafrika. Sasa mimi ni Mwafrika, then na appreciate sana wakina mama. Napenda kina mama. Nime appreciate. Sikutaka kumweka direct mamangu kwenye, japokuwa kuna mamangu pia ipo, lakini ipo sehemu siwezi onyesha. Hii imebeba kina mama wote wa Kiafrika. Mimi ni mtoto wa Kiafrika na niko proud kuwa Mwafrika, that's why. Alafu kuna hii hapa, kuna ngazi na kuna maneno hapa. Yeah. Ambao hii ngazi inaongelea about life. Unaona huyu jamaa anapanda juu. Unapanda. Kila kitu kinapanda endapo kama ukimtanguliza Mungu mbele utaweza kufikia malengo yako juu. Ndio meaning ya hizi tattoo. Mtihani huu nimefeli sana kiukweli. America, tuko katika bara la America. America, no, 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 sorry bro. Please, naomba nirudie hiyo swali. Please, hey. Naomba nirudie. Sikugundua nini umemaanisha. America haiko katika bara kwa sababu America ni bara. Yeah, so America yenyewe ni bara. Kwa hiyo America ipo katika bara la America.
What you say?
America ipo katika bara la America. Mtihani huu nimefeli sana kiukweli.
Hamna anayejua adhabu ya kaburi bro. Wake wote tuko hai, so huwezi kujua adhabu ya kaburi. Wanaojua adhabu ya kaburi ni waliotangulia. Yeah. Hapana. Hapana, sitaki kutumia product yoyote ile ya kutengeneza au kurekebisha au hata kuongeza chochote kwenye ngozi yangu. Hivi kumbe tuko kwenye methali. Akili? Akili nyingi. Hapana. Akili nyingi. No. Hapana, bro, nimefeli.
What you say?
Nimefeli, nimefeli, nimefeli. Kunona na kunenepa. Kanona. Kanona, yani kanona it's like kama mtu kapendeza. Kunenepa mtu kawa kibonge. Yani dai bana umenona, yani kitu kinono ujue ni sweet. Kanona yani kama kapendeza kawaka. Kunenepa ujue ni mtu kanenepa akawa kibonge. Yani mwili wako umeongezeka manyama manini. Weight yako kuongezeka tuseme, yeah. Ng'ombe ananona, maana ng'ombe ni chakula. Ng'ombe ananona, yes. Maana ni kitu sweet, nyama ile. So ng'ombe ananona, ng'ombe ananenepa. That's hiyo ndo tofauti kati ya, so binadamu ananenepa, mnyama ananona. Man. Tofauti kati ya kunona na kunenepa. Ni ng'ombe ana, yani sio ng'ombe, mnyama ananona, binadamu ananenepa. Hiyo ndo tofauti. Mnyama hawezi kunenepa, mnyama ananona, kanona yule. Yes.
What you say?
No, nilikuwa wrong, sikufikiria. Mtihani huu nimefeli sana kiukweli. Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Mimi naitwa Baraka the Prince kutoka Bana Music Club Exclusive.